Back kwenye kazi zako. Miezi michache imepita, naweza nikasema kipindi cha nyuma kama miezi mitatu minne imepita, ulitoka Mwanza ukaja Dar es Salaam kwa ajili ya mtoto Hamisi ambaye hana msaada, naweza nikasema kama kawaida yako kusaidia watu wa namna hiyo. Nataka kujua what the point ilikuwaje ukatoka Mwanza ukaja hapa, lakini na vitu vingine.
Mimi unajua ninafanya kazi Tanzania nzima na watu wamekuwa wakikutana na matukio makubwa makubwa kama yale, wananitumia picha, wananipigia simu, Flora, kuna shida hii hapa, na mimi najiita daraja tu kwa sababu mimi sina uwezo wa moja kwa moja kumsaidia yule mtu, lakini kupitia mimi mtu anavuka, anasaidiwa na kina nyie sasa, haswa kwenye swala la social network, mitandao ya kijamii, ndio watu wamekuwa wakinisaidia sana kupitia mule.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa natumiwa sana picha za huyo mtoto. Kwa hiyo nilivyokuja hapa nikatafuta muda nikawasiliana na yule aliyekuwa ananitumia picha ambaye ni mamake rafiki yangu anaitwa Najat.
Okay.
Yule mama akanipeleka kwa yule mtoto, na nilipofika kwa yule mtoto, sio tu kwamba nilimhoji pale kama ambavyo nilikuwa nikiona waandishi wengine wa habari walikuwa wanaenda wanamhojia pale pale KARIAKOO, wanamuuliza maswali, wanamwacha pale pale, labda kama ni kumsaidia wanamsaidia, lakini bado still anabaki pale pale akiomba na akiungua na jua.
Ndio. Pale pale.
Kwa hiyo mimi nilichofika pale nilifanya tofauti. Kwanza nilimchukua nikamuuliza unakaa wapi, akanielekeza, nikamchukua nikamweka kwenye bajaji ambayo amekuwa akiitumia, tukaenda anapoishi. Kiukweli nilipofika pale alipokuwa anaishi niliumia, ni kama bafu. Alafu pia hakuna kitanda. Wakishambeba na yale magunia wakamwaga pale chini. Hata iwe ni joto hawezi kusogea, hata kuwasha feni hana hata hiyo feni. Hawezi kutoka nje. Kwa hata lingetokea bomu lingemuua akiwa amekaa pale. Kwa hiyo ni hali niliyoiona pale nilivyoondoka nilianza kuomba. Mimi naitwa omba omba lakini sijali. Kwa hiyo nilianza kuomba na kupiga kelele nyingi, jamani tumsaidie huyu mtoto, ni binadamu, hata kama hawezi kupona lakini basi apotee akiwa kwenye mikono salama, akiwa na furaha. Kwa hiyo niliomba, nikapata watu kweli wakanisaidia, nikamhamisha pale, nikamhamisha kwenye nyumba nyingine ambayo ina hewa sasa, nikamnunulia godoro na feni na nini na TV na kila kitu. Akawa sasa kwenye maisha mengine. Akawa nikamwambia sasa naomba uniahidi kitu kimoja kwamba hautorudi tena pale kuomba omba. Akaniambia dada, mimi nikipata chakula siwezi kurudi kwenda kuomba omba. Kwa hiyo na mimi niliendelea kuomba, akaendelea kupata chakula, lakini nilifika mahali nikatamani kujua afya yake. Je, anatibika? Nilimchukua nikampeleka hospitali ya Muhimbili. Kwanza tulivyofika madaktari walikuwa wanamshangaa kwa sababu yawezekana alikuwa ameenda kula akiwa hajakuwa mkubwa vile. Maanake kipindi kile alikuwa na kilo 300 wakati namuona mimi. Tulivyofika wakamwangalia, wakasema basi watamfanyia vipimo. Wakafanya vipimo lakini hawakumlaza. Kwa hiyo tukamrudisha pale, nikaendelea kuomba, nampelekea chakula, nampa mahitaji yote muhimu akiwa yuko pale. Kwa hiyo tulivyoendelea naye ndo bahati nzuri serikali yetu ikamuona kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akasema nitaendelea kumsaidia huyu, ndo wakamchukua wakampeleka Muhimbili, akaenda akapata huduma akiwa Muhimbili. Lakini nilitamani kujua nini kinachoendelea, labda madaktari wamesemaje na nini, lakini haikuwa bahati, hatukujua tena kinachoendelea. Alikaa mule zaidi ya mwezi na kitu, ndo akatolewa akarudishwa nyumbani. Kwa hiyo alivyorudi nyumbani, namshukuru Mheshimiwa RC aliendelea kumsaidia, lakini sijui yawezekana binadamu haturidhiki maybe labda na kile ambacho anasaidiwa au aliona bado haitoshelezi, akarudi tena kuomba. Kwa hiyo mimi nikiwa Mwanza nilianza kutumia picha zake tena akiwa KARIAKOO anaomba. Kwa hiyo sikutaka tena hata kumpigia simu kwa sababu niliona yawezekana hakuridhika na kila alichopewa, kwa sababu kuna watu ambao wanachukua maradhi walionayo wanayageuza kama kitega uchumi.
Yeah.
Kwa hiyo yawezekana pia hilo. Kwa hiyo nikasema nilimsaidia nilipoweza, basi kwa sababu yuko kwenye ile nyumba na tumelipa miaka 2.
Okay.
Ndio.
Mmelipa miaka miwili kabisa. Pole sana kwa changamoto hizo. Kwa hiyo mpaka sasa pengine kuna kitu ambacho umeshawaza kukifanya kwake?
Asante. Ambacho nakiwaza ni pale tu ninapopata chochote ninamtumia, lakini ukweli hata tulivyoenda kwa madaktari walisema matatizo yake yanahitaji subra. Kwa sababu tayari ukiangalia mwili wake waliangalia hata wamfanyie operation wapi, kwa sababu mwili umeshakuwa mkubwa sana, na ukiangalia ule mguu mmoja ulivyokatwa ndo ukawa mkubwa zaidi.
Kubwa zaidi.
Ndio.
Pole sana.
Ndio ile tunaambiwa tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu.
Ya, ni kweli.
Yeah.
Ndio hivyo.
Pole sana kwa changamoto hizo, lakini nikutie tu moyo kuendelea kufanya zaidi na zaidi, kwa sababu kuna watu wengi ambao bado wanatamani kuonana na Dada Flora lakini hawajapata nafasi hiyo, lakini ya kuonana na ile daraja la chuma.
Shukrani. Kuonana na hili daraja la chuma ile haliwezi kuvunjika.
Okay. Haya, kumekuwa na maneno mengi sana yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo kuhusu Flora kwamba pengine kwa nini anafanya vitu kama hivi, ni hii ni kiki au kuna kitu anajitafutia kwa ajili ya kuja kutengeneza maisha yake. Ni moja kati ya changamoto najua, lakini unapokutana na mawe hayo, naweza nikayaita mawe, au unajisikiaje? Lakini pia
Nakwepa yanapita. Yaani mawe yakija hivyo, mimi nakwepa yanapita afu naendelea. Kwa sababu kama ni kiki, mbona nimeanza kufanya miaka mingi sana iliyopita.
ndio.
Kabla hakuna, yani mimi hata mitandao ya kijamii nilikuwa sijui, nilianza kufanya. TV nilikuwa sijaingia, nilianza kufanya. Kama hizo kiki nilikuwa nazitafuta, nisingefanya kipindi kile ambacho hakuna mtu anayenifahamu. Napewa majina mengi, tapeli, mpigaji, mwizi, yote napewa. Lakini yote kwa yote namwachia Mungu kwa sababu Mungu ndo anajua kile ambacho ninakifanya mimi.
Okay. Hongera.
Shukrani.
Okay, changamoto najua ni nyingi sana.
Changamoto ni nyingi, lakini kwenye mazuri yoyote changamoto hazikosi.
Lazima
Na ukitegemea ufanye tu ufanye kwamba usifiwe, usifiwe, umefanya vizuri, umefanya vizuri, bila hizo changamoto hutoboi kabisa.
mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, naweza nikasema hivyo.
Naye na tunayakubali.
Yeah, ni kweli. Mtu anatamani kufanya kazi na Dada Flora katika hiyo foundation yetu FloraNitetee, anatakiwa awe na vigezo vipi?
Kwanza ni wengi ambao ninafanya nao kazi ni volunteer, na ndio maana unakuta mtu anafanya kazi kwa muda mfupi, anapata ajira, anaondoka. Kwa sababu mimi sina dona, sina mfadhili wa kuweza kwamba ameleta hela za mradi ambao nitawalipa mishahara, sina. Kwa hiyo wengi naofanya nao kazi ni wale ambao wanajitolea 100%.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.